Hatua ili tujue kama alijiua mwenyewe ama alifanya kuuliwa.
Ilikuwa mnamo kama saa 10 hapo, ikielekea 9:10 hapo, ndo askari wakaingia. Waliingia kwa fujo, hawakusalimia, walikuja tayari wakaanza kuvamia yule jamaa akiwa amekaa kwa kiti. Nilikuwa nimekaa naye karibu hivi. Alimvuta, alikuwa amevaa jacket na alikuwa na tai. Sasa ile tai ilikuwa imevutwa huku imemfunga hivi. Askari alikuwa ameshika hiyo tai hivi. Nilitumia kumtoa, ndo alivyomwachilia yule jamaa ndo akapata nafasi ya kusimama, maana alikuwa amenyongwa kwa kiti. Hata hiyo kiti ilivunjika yenye alikuwa amenyongwa nayo. Wale wengine wawili wakasimama kwa sofa yangu mpaka wakavunja, wamesimama hivyo nao wakamshika, walimshika kama wanne hivi. But wawili ndo walikuwa na uniform na walikuwa na bunduki. Walivyomtoa pale sasa kumsimamisha ndo wakamvuruta hatua, maana nikamwambia hapa kuna watoto, hamwezi ua mtu ama kupiga mtu mbele za watoto. Wakamtoa kando kidogo. Cha kiliendelea hapo ilikuwa ni kupiga sasa, wakampiga wakampiga, wakamweka kwa pikipiki, wakaenda naye huko kwa pikipiki mpaka seli, sijui kuliendelea nini.
Kwa sasa viongozi kutoka eneo bunge hili pamoja na harakati wa kutetea haki za kibinadamu wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi.
Niliongea na OCPD, anasema aliambiwa kwamba alikuwa amejinyonga, anajinyonga na blanketi. Nikaongea na OCS akasema unajua polisi ni kama siafu, wanaongea maneno yao hayaendi namna hii, kwa wale wameshika namna hii. Lakini tumesema tutavumilia. Sisi wananchi wa Kaloleni ni wapenda amani na tunapenda sheria. Tutavumilia mpaka ripoti ya ukaguzi wa upasuaji ufanye nini itoke.
Kwa nini munampiga? Kwa nini munamnyonga kwa kutumia tai amevaa? Haya ni makosa na hatuwezi kukubali mambo kama haya kuendelea katika jamii yetu. Kila mtu katika hii nchi ako na haki ya kuishi, na kama amefanya uhalifu wowote, kuna utaratibu wa sheria ambao lazima ufuatiliwe.